Mimi sikuridhika na majibu ya mtaalamu katika hoja ya kuondoa mizinga. Kwa tabia ya nyuki, ukishautoa mzinga ukauweka chini, maana yake lile kundi usipolilea, maana yake linaondoka. Kwa hiyo nilikuwa na shauri TFS kabla ya kuishusha hii mizinga kwa hao wafuga nyuki, wawaonyeshe eneo kwanza wanaipeleka wapi, sio washushe waweke chini alafu ndio waonyeshwe mwakani. Kwa utaratibu na kanuni za urina asali, mwezi huu na mwezi wa sita urinaji unaanza. Sasa kama walioshusha mizinga mwaka jana, mwaka huu hawajaonyeshwa eneo, maana yake mkulima huyu hana mavuno mwaka huu. Kwa hiyo ni wale wakulima jeuri, wafugaji jeuri ambao na mimi nawapongeza kwa ujeuri huo, kwa sababu wanaongeza uchumi, hawakushusha mizinga yao muhula uliopita. Kwa hiyo mwaka huu wataingia tena kuvuna asali. Kwa hiyo ushauri wangu, yatengwe maeneo, waonyeshwe wakulima hawa, wafugaji hawa, ili wanaposhusha mizinga yao basi wanapeleka kwenye maeneo ambayo yapo tayari kwa kazi hiyo. Ushauri wangu wa kwanza. Lakini ushauri wa pili ambao umetokana na taarifa hii ni ziombe halmashauri ziandae utaratibu wa kuviwezesha vyama vyetu vya msingi vya wafuga nyuki ili viwe na mtaji wa kununua asali toka kwa wakulima wao, kwa sababu hata kama tukiwaziwia wanunuzi wa nje wasinunue asali, huyu mkulima kama hajui asali yake anaipeleka wapi, tutaanza mashindano mapya kati ya wakulima na serikali kukimbiza madumu ya asali. Kwa hiyo huyu mkulima aelekezwe kwamba asali yako peleka mahala fulani na utapata pesa nzuri zaidi ya wale wauzaji wanaotoka nchi za jirani. Hiyo itasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, itatusaidia kuwa na takwimu sahihi. Mimi na mashaka na takwimu za asali inayopatikana, kwa sababu wale wanaonunua watoka nje wanarekodi wapi takwimu zao? Ni wachache ambao watakaokutwa kwenye geti waweze kulipa ushuru. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu katika swala zima la ufugaji nyuki. Na la mwisho ambalo umelisema na sisi kamati ya siasa tulisema, kama kweli tunataka kulisha, kukidhi malighafi viwanda vyetu hivi, kiwanda cha Sikonge, kiwanda hiki cha chuo na kiwanda, kwa taarifa nilionayo, wizara bado ina mazungumzo na baba askofu na kiwanda cha Kipalapala, inawezekana nacho kikafufuliwa. Kulisha kwa maana ya malighafi ya viwanda hivi, kama uzalishaji wetu ni huu wa mizinga midogo midogo ya kizamani, hivi viwanda vitakufa, havitaendelea kabisa. Lakini la mwisho ambalo nilitaka niliseme mwanzoni, ndugu mwenyekiti, niwapongeze wote nyie wajumbe wapya katika kikao hiki, ukiwemo na wewe mwenyewe, kwa sababu ni kikao chako cha kwanza tangu umekuja mkoa wetu, lakini kuna mabadiliko mengi ya viongozi wa halmashauri, wengi wamebadilika, ukiacha wabunge na watumishi vile vile wengine hawakuwepo. Ukiangalia orodha waliohudhuria muhula uliopita, muhula huu kikao hiki ni wageni. Niwapongezeni sana kupata nafasi ya kuja kuhudumia mkoa bora, mkoa mzuri wa Tabora sana. Na kwa sababu nilikuwa nimeisha kukuomba ridhaa kwamba tunayo mabadiliko kwenye chama, kuna mambo mengi tumetakiwa tukakae tuyapitishe, na leo tuna kikao, nitaomba niondoke kabla. Nilikuwa nafikiri nalo niliseme hili kama la mwisho kwangu, kama mchango kwenye kikao chetu hiki kikubwa. Hiki ni kikao kikubwa sana cha ushauri kwenye mkoa wetu wa Tabora. Tulipewa changamoto na Mheshimiwa Rais alipokuja ziarani mwezi jana mkoani kwetu kwamba tunafanya mambo mazuri sana, lakini tuache majungu. Mimi niwaombe nyie watumishi mliomo humu ndani, kazi ya utekelezaji wa ilani haifanywi na viongozi wa chama wala viongozi wa mashirika ya kawaida. Kazi ya utekelezaji wa ilani inafanywa na nyinyi mlioko kwenye kazi sasa za halmashauri zetu za wilaya, za majeshi yetu kwa maana ya ulinzi na usalama na kadhalika. Nyie mnachokifanya sasa ndio utekelezaji wa ilani. Niwaombe wanasiasa mliopo, uchaguzi umekwisha, wacheni wa serikali wafanye kazi yao. Uchaguzi umeisha. Hatuna uchaguzi tena wa nje, ni 2025. Hii miaka kama kuna jambo litakosewa mwaka huu na mwakani 24 tutalisaisha ili tuingie kwenye uchaguzi na tutashinda bila wasiwasi wowote. Ili wafanyakazi nyie mfanye kazi yenu kwa wajibu wa kanuni na taratibu za sheria ya nchi yetu.
Fanyeni hilo. Mkiyafanya hayo yote mazuri kwa upendo na ushirikiano, yataondoa hiyo lugha inayoitwa ya majungu. Kwa sababu kazi yoyote watu mnapopendana kwenye idara, kwenye taasisi zinazoshabihiana, mkashauriana, mnaweza kutoka na maamuzi yaliyo mazuri na mkayafanyia kazi. Kama hampendani, kila mmoja atatoka na maamuzi yake, mwenzake ataanza kuyapinga kabla hayajaenda kwa wananchi. Kwa tabia ya wananchi, wanapenda maamuzi laini laini, maamuzi yaliyo magumu yana matatizo yake. Na nimalizie kwa kuwapongeza sana mwenyekiti, nimepata taarifa juzi, kuna wananchi wetu wengine walikuwa bado wanagomagoma kutoka Isawima. Zoezi la jeshi lilipofanyika, mama aliyeniambia anasema alisikia kitu kinaunguruma, akagundua utumbo umehama tumboni, haupo. Kumbe ni mzinga umepigwa ule wa mazoezi, akaona tumboni hamna utumbo. Alipogundua yuko hai, akaona bora kuhama Isawima kuliko kungoja kutoka. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila heri mazoezi yale yafanyike na yakikisha basi, na wazee wengine wakaribishwe tu angalau kutembea kusikia ile mizinga, pengine ule utumbo ukihama na magonjwa ya ovyo ovyo